Sitakuwa mkosefu wa shukurani kwa kuwashukuru ndugu yenu. Kwa kiasi cha miaka karibiani miaka 9 hivi nilikuwa kizuizini, nimetuhumiwa ugaidi, na ugaidi si kitu kizuri, hata Uislamu unaulaani ugaidi. Shekhe, nadhani unajua Allah amesema wale wanaofanya ugaidi wana adhabu mbaya sana wanapewa hapa duniani. Kwa hiyo kama hili suala linanihusu, hampaswi kunishangilia, kunichekelea. Itakuwa nimefanya jambo baya kwenu, mimi ndo nitakuwa mimi nimekufanyieni nyinyi. Lakini pia Allah kaliwekea hukumu zake, taratibu zake. Dini yetu ina sharia. Kama nimefanya makosa kama hayo, nilistahiki niadhibiwe kwa mujibu wa sharia. Lakini kama sikufanya, nimesingiziwa, walionisingizia wao wamefanya jambo baya sana katika sharia, na pia nao wana hukumu yao. Lakini kama haikutekelezwa hapa, ataitekeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakokwenda. Yeye azizun dhuntiqam. Nimesema na washukuru kwa sababu moja tu. Muda wote ambao nilikuwa niko kizuizini huko nyuma, mimi nilikuwa ndo baba kwenye familia yangu, nilikuwa kaka kwa wadogo zangu, nilikuwa mume kwa wake zangu. Lakini nimeadhibiwa mimi, ninaambiwa nimefanya kosa, na walioko nyuma yangu wengi walikuwa wanaingia kwenye adhabu. Kitu kama hichi hata Allah hafanyi. Mtume alikwenda kuripotiwa na mtu mwenyewe binafsi aliyefanya kosa. Nimefanya kosa, nitekeleze hadi ya Allah kabla sijaonana naye. Kosa gani umefanya? Nimezini ya Rasulullah. Alikuwa mwanamke na hapa nina ujauzito. Akaambia basi kwanza walii wa huyu mwanamke akamtunze mpaka ajifungue, kilichomo humu tumboni hakina makosa. Akaenda akakaa naye walii wake huyu mwanamke mpaka akajifungua. Akaja akasema, ya Rasulullah, nishajifungua, naomba unipitishie hadi kabla sijaonana na Mola wangu. Akaambia bado kuna haki zake huyu kijana, huyu dogo huyu bado ana haki zake kwako, kamnyonyeshe. Mtansame, natoka jela, kwa hiyo nikiteleza nikasema maneno ya ujela ujela mtasame. Kamnyonyeshe, ukimaliza kumnyonyesha njoo. Kwa hiyo mama akaenda akamnyonyesha mtoto wake mpaka akamaliza kunyonya, akaja. Hapa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia walio hai, nani atachukua dhamana ya kumlea huyu mtoto? Akatokea aliyetokea kumlea mtoto, mama wakati huu ndo akatekelezewa hadi. Kwa hiyo Uislamu una sharia nyingine ni ngumu, lakini mpaka zikitekelezwa hizo sharia, yani utaona uadilifu mtupu umetumika, hakuna yoyote aliyedhulumika. Lakini hapa kuna mambo yanaenda hivyo. Mimi ndo ninayeambiwa nimekosea, nimewekwa kizuizini, sawa. Na wakubwa wanasema wanaendesha nchi kwa mujibu wa misingi ya haki na utawala bora. Wanasema wana good governance na wanaendesha kwa mujibu wa the rule of law. Lakini utasikia kuna mtu kaja na nazi, hizi pelekeni kwa Sheikh Mselem. Yule anayepeleka nazi mbili hizi zitawasaidia. Akionekana anaitwa, anakamatwa, anatishwa. Tusikuone kufanya hivyo. Sasa mimi mkosa, nimeshadhibitiwa kizuizini. Hawa watoto huku jama wanakosa gani? Wasile na wao. Mmenifahamu mantiki yangu eh? Nazungumza kwa ufupi.
Niliposema nawashukuru nyinyi kwa sababu nyinyi wakati mimi sipo ndo mlokuwa mnanipa amani kule jela kwa kuwafariji hawa walioko huku nje. Familia zetu, kwa niaba ya wenzangu wote tulokuweko kule, walikuwa wanakula, walikuwa wanavaa, siku ya sikukuu nao wanapata nguo mpya, wanakula pilau na wao kama watu wengine. Mwisho wa mwaka tukisikia matokeo ya shule kule, simanzi nakuja, wanangu mie sijui vipi wamesoma, lakini wakija mama zao za fulani kapasi, fulani yuko form 2 kafanya vizuri, tulikuwa tunafarijika. Maana wengine kule walikuwa wanakuja wanajiwa na ndugu zao, wanajiwa na wake zao, wanadaiwa talaka. Sasa kama wewe umekwenda na mwenzako pale siku ya kutembelewa, mwenzako keshadaiwa talaka hapa hadharani, bwana wewe niache, mimi nishachoka kuvumilia. Unajiuliza, sijui wangu mimi atakuja lini? Maana sikuacha chochote huku nyuma mie, wamenidaka wameondoka na mimi. Wangu sijui atakuja kunidai lini. Sasa yale machungu ya jela yanazidi. Lakini alhamdulillah, wakija wao ndo wanakuwa wa mwanzo kutupa sisi maneno ya kutuomba tuwe na subira, vumilia, mitihani ya Allah yataisha na hivi. Basi tulikuwa tunaishi kwa faraja. Sasa yote haya yalitokana na ndugu zetu, imani ya dini yetu na mafunzo ya Mola wetu yametufanya tuwe tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo ule udugu wetu wa kiimani umetupunguzia makali. Wengine walikuwa wanakesha kwenye ibada zao za usiku, wanatuombea dua na dua zao Allah alikuwa anazijibu. Wengine kang'oa muhogo, basi anajua fungu hili mpelekeeni fulani. Makali ya maisha yalikuwa yanapungua kwa sababu tulikuwa tunashirikiana. Hawaliamini hawa jamaa, lakini uhalisia uko hivyo. Sisi huwa tunasaidiana, tuna utamaduni huo. Kwa hiyo tunawashukuru, mimi kwa niaba ya wenzangu wote tunawashukuru ndugu zetu kwa michango yenu ya hali na mali, ya kimwili na kiroho, kwamba yametufariji na hatimaye yametutoa katika huu mtihani. Lakini siri ya mtihani ni moja katika mambo mawili. Ukipewa mtihani unapaswa ufaulu mtihani. Kama hukufaulu utafeli huo mtihani, na mtihani wa Allah ukifeli, basi wewe unakuwa uko katika matatizo. Unatakiwa ukipewa mtihani ufaulu mtihani. Kwa hiyo tuombeeni ufaulu wa mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa. Na mwisho namalizia maneno yangu haya machache kwa kukwambieni nawapenda wote kwa ajili ya Allah, ndugu zangu katika imani.